Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer simnamsani wilamsa ya Kiislamu baada ya lamsa, alhamdulillahi rabbil alamin, kama kawaida yetu chimdani mwedi darasa. Nakumbuka chileta darasa la kujijamanyiza zinguo, kujifungua vifungo vya kichawi. Pia chileta darasa la kujikinga miri yetu. Vino haruse chaita kwa darasa la kumwangamiza adui wako, ugaruke kumanya, ugaruke humanyize vihiba hivyo adui wako jinsi ya kumwangamiza adui wako numwangamize kupitia sura zino ntatu hano nikunga nizikande, japokuwa kuna sura nyingi tu, kuna aya nyingi tu za kudaha kumwangamiza adui wako, ila kwa usevino chonga chitumikire Suratul Humaza. Suratul Humaza uisome mara 110, ambao ni wailu likulli humazati lumaza, uisome mara 110 baada ya kuswali salatul hajja au sunatul hajja, wize usome wailu likulli mara 110. Baada ya haho wakusoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ambao ni suratul fil, uisome mara 110. Alafu ukasome tabad yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imratuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad, ni suratul Masad, uisome mara 110 kwa nia. Waisoma siku gani idua yako hiyo? Ungwa wijamanye chiro cha Jumamosi ambao ni Sebti kwinukira Ahadi kwinukira Jumapili, baada unaduka swala yako ya Isha, nivo wakuduka sunatul haja yako, wasoma hizi sura zino kwa nia ya kumwangamiza adui wako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, insha Allah. Wa billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.